Ebana, ukizungumzia kisima ambacho kinafanya poa sana na kutoa maji mazuri kabisa, maji yenye rutuba kwa mchongo wa burudani, huwezi kuacha kuzungumzia WCB au vipi? Anazungumzia usafi usafini. Sasa achana na wote, leo tunaye Mbosso kupitia Instagram update. Kwa nini tunaye Mbosso? Amesababisha na amekizi vigezo vya sisi kupita naye kwenye Instagram. Mbosso yuko chini ya under record label pale au under management ya Wasafi Media, yani yuko chini ya Diamond Platnumz kutoka hapa hapa Dar es Salaam Tanzaniano. Akaunti yake ya Instagram ina waumini 2,500,000 ndio ambao wanapata huduma bora kutoka kwa Mbosso. Nazungumzia MBOSSO. Iko hivyo bana. Lakini amewafollow waumini 299 na tayari ametoa huduma bora kabisa kwa waumini wake hao 2,502,582. Leo amechomoka na kupita kwenye mchongo wa Instagram update. Twenzetu kutaka kujua ni kitu gani amekifanya mshikaji wetu Mbosso kutoka Usafi Usafini. Bana, Mbosso ameposti picha fulani hivi akiwa studio. Kama kuna kitu kingine kinakuja hivi kutoka kwake. Sasa akaandika caption fulani baada ya kuposti, akaandika chukua hii, akaweka emoji ya mkono kama anakuelekeza kitu hivi kwamba hii hapa kitu chenyewe. Sasa tuendelee na alichokiandika, anasema hivi: unaweza kuwa pengine changamoto ndogo ndogo za kikazi au muda mwingine kukosa riziki huenda zikafanya umpoteze mpenzi wako. Kama anajiuliza hivi Mnyamwezi Mbosso, au kulipoteza zikafanya umpoteze mpenzi wako. Yani bado anaendelea kujiuliza, anasema vitu kama hizo, anaendelea kuandika Maromboso aka Mbosso anasema penzi lako la dhati dash dash, tafadhali sikiliza kwa makini mashairi haya ya mwanzo mpaka mwisho, kisha nukuu hayo maneno na umwambie mpenzi wako leo, alafu rudi na umwambie amekujibu nini na wewe umejifunza nini kupitia mashairi haya hapa. Sasa mashairi gani? Ni hayo ambayo ameposti sasa hivi kupitia akaunti yake ya Instagram. Anakuambia kwamba hivi kuna muda unaweza ukampoteza yule unayempenda kwa changamoto ndogo ndogo. Anauliza hivyo Maromboso au vipi? Au anasema kulipoteza penzi lako la dhati. Na nielewa vizuri. Sasa endelea kufuatilia akaunti yetu ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatumia Kaskazini Mix. Ukiona tumepita naye mshikaji kwenye Instagram, huyo ana ujazo wa kutosha. Sasa wana ambao walicomment mule ndani kwenye huo mchongo ambao Maromboso au Mbosso ameuposti, yuko mshikaji anaitwa Moze Iyobo amesema aliyekupa umbea nipo naye hapa, vitu kaa hizo. Lakini washikaji kibao wengine wamedropisha komenti zao kama Sentano Boy amesema kichwa, alafu Isha Mariam yeye amesema emoji ya motomoto hivi fulani, lakini Ali Makimwana amesema unajua sana mzee. Karona anasema Mbosso mdogo wangu unajua sana. Sasa hizi zote zinapatikana pale Usafi Usafini, na leo tumepita na Mbosso kutoka WCB pale Usafi, au vipi bana? Ameingizwa leo kwenye ile project ya hili, kwenye ile project ya ameingizwa leo kwenye hii project ya Instagram update kwa sababu amekizi vigezo. Mimi naitwa Modizo kutoka Kaskazini Mix. Endelea kutufollow Instagram na Twitter, tunatumia Kaskazini Mix. Pale YouTube subscribe kwa sababu kuna mazuri kibao ya kiburudani yanakuja kwa ajili yako. Ila ukisha subscribe account yetu, hakikisha kwamba unapata taarifa za burudani, habari za michezo, habari za taifa na za kimataifa kupitia Kaskazini Mix.